It's about time ya E-News Big Stories kutoka pande za Bongo. Yes, story kubwa ni kutoka kwa Weusi. Weusi wameamua kuingia kwenye siasa, na hii ni baada ya Gnako G Wara Wara de Kankara kukutana na kamera za E-News na kuzungumzia mchongo mzima. Tunafahamu kwamba rapper Bonta ametangaza nia jimbo la Kahama kule kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuna uvumi kwamba huenda Nikki wa Pili akatangaza nia, tujui chama gani au jimbo gani ambalo ataenda kugombea. Hii itaathiri vipi Weusi? Bwana Gnako pia amezungumza kuhusiana na huo mchongo bana, that is kupitia E-News like that.
Kwa upande wangu mimi na upande pia Weusi, I think sisi tunavyochukulia album tunachukulia kama ni kitu kingine cha tofauti kabisa. Na album I think ni concept. Album kama album ni concept. Achana na achilia mbali vile vitu ambavyo vinazungumziwa ambavyo viko ndani ya album, lakini unapokuwa tuna album yenyewe tayari ni concept. Na unajua sisi tuko vichwa vinne ambavyo vimefanya mziki kwa muda mrefu, vinauelewa wa muda mrefu, tunafahamu kitu gani tunataka, tunajua kitu gani walaji wetu wanataka. So album naweza kusema itakuwa moja kati ya album bora kabisa kutokea kwenye mziki wa kizazi kipya.
Okay. Weusi umetaja wanne na simuoni Bonta hapo, nafahamu kwamba pia yeye ni mweusi. Vipi kuhusu Bonta?
Bonta yupo, lakini kwa kiasi kikubwa hii album imefanywa na watu wanne. Lakini pia Bonta yupo, kuna baadhi nafikiri ya nyimbo atakuwepo. Yeah.
Bonta anaonekana kama sio mweusi vile kwa jinsi tunavyofanya kazi na jinsi kazi zinavyotoka, kwamba amekuwa akifanya mambo yake mengine tofauti na mziki, ndo sababu ya weusi kumweka pembeni.
Hajawekwa pembeni isipokuwa Bonta anafanya shughuli zake nyingine. Bonta ni dokta na anaishi Kahama. Na unaelewa shughuli za kampuni kama kampuni inabidi ziendelee. Kwa hiyo shughuli za kampuni zinaendelea kama kawaida. Hata kama watu wawili wasipokuwepo, shughuli za kampuni zitaendelea kama kawaida.
Hana mchango kwenye mziki.
Of course ana mchango, tunaongea, tunazungumza na tunashare vitu vingi sana ambavyo sio vitu ambavyo yani unaweza kuviona kwamba Bonta anachangia, lakini tunaongea vitu vingi sana. Sisi tuna group, tunapigana simu, tunaongea daily life.
Na share kwenye weusi ama
Tupo pamoja. Yaani hii ni kampuni na kila mtu ana share yake.
so good. Bonta anataja kuingia kwenye siasa 2020. Weusi mmeweka nguvu gani kuhakikisha kwamba Bonta anakuwa mbunge?
Kwanza kabisa siwezi kuzungumza zaidi kwa sababu Bonta ameweka tu kwanza nia.
Chama hakijapitisha.
Sasa ameweka tu nia. Kwa hivyo atakapopitishwa sasa pale, nafikiri pale ndo patahitajika nguvu zaidi. Na unajua Bonta si ndugu yetu bana, kwa hivyo lazima nguvu itakuwa ni ile kwa kadri ya uwezo wetu. Yeah.
Unaona Bonta akiingia katika siasa anaweza kubadilisha jambo gani kubwa ambalo wewe ni rafiki yako wa muda mrefu, ni mchizi wako, unafahamu uwezo wake. Nini ambacho anaweza akachange?
Vitu vingi kwa sababu kwanza Bonta tayari yeye anahudumia watu, ni dokta. Bonta ni mtu ambaye nafikiri kwa upande wa Kahama amekaa muda mrefu. Jamii ya Kahama pia wanamfahamu Bonta ni nani. Na achilia mbali tu kwenye upande wake wa udaktari, lakini Bonta amekuwa anahudumia watu pia kupitia sanaa yake. Kwa hivyo mimi naamini kabisa na maono yake pia. Maono yake ambayo anayo. Naamini kabisa Bonta ni kiongozi mzuri, kiongozi bora, na kama atapata ridhaa basi kuna mambo makubwa yatabadilika kwenye mji wake wa Kahama.
Inaonekana weusi watu wengi wanapendekezwa kuingia kwenye siasa. Nikki pia anapendekezwa kuingia humo kwenye siasa. Tutegemea kuona weusi wanabaki wachache kwenye muziki.
Sio kwamba Bonta akiingia kwenye siasa anaacha muziki. Umeona Professor J yupo kwenye siasa anafanya muziki, Alkazalka Mr. Two yuko kwenye siasa lakini anaipiga 1 2 1 2. Kwa hivyo sidhani kama lengo lake ni kuelekea kuacha muziki, hapana.
What about Nikki?
Tumpe muda, lolote linaweza likatokea, you never know.
Au ni jambo la siri?
Sio jambo la siri, lolote linaweza likatokea, na I think sina mamlaka kuongea chochote, lakini lolote linaweza likatokea.
Kwa Nikki lolote linaweza kukatokea. Wewe unamwonaje?
Kiongozi bora, na nafikiri watu wengi wanamuona yuko kwenye upande wa siasa na anafiti vizuri kwenye upande wa siasa. Yeah.
Weusi nyie mnamwonaje?
Nafikiri kiongozi bora pia. Mimi namuona kama kiongozi bora na muda utakapofika